Makamu, kwanza habari za asubuhi.
Asante. Njema, tumeamka vizuri.
Tumeona ziara zako za kanda ya Ziwa zinaendelea. Natamani kufahamu harakati za Dar es Salaam kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu tumesimamisha kwanza, tunaendelea na mikutano ya mikoani.
Sio kwamba tumesimamisha, tutafanya yote. Lengo la waliomkamata Lissu ilikuwa ni kutufanya sisi tuondoke kwenye ajenda yetu ya no reforms no election, tubaki tunapigania free Lissu, Lissu atoke, Lissu atoke. Sasa na sisi hatuwezi kufanya hivyo. Tumeamua kwamba mambo yote haya tutayapeleka, tutaendelea na ziara zetu kama ilivyopangwa, lakini tutakwenda mahakamani kila siku ya kesi. Siku moja ya kesi, popote utakapokuwa, tutakwenda Dar es Salaam, tutahudhuria kesi kwa sababu ni kesi ya uongo. Alafu siku ya pili tutakuwa barabarani kuendelea na ziara yetu ya no reforms no election.
Asa hatima yake itakuwa ni ipi kama mkielekea mahakamani, jeshi la polisi na lenyewe linajitokeza na kuwazuia?
Tumesema tangu siku ya kwanza kwamba jeshi la polisi halina mamlaka yoyote ya kuzuia watu kwenda kwenye mahakama, na sheria zetu ziko wazi. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu 186 kinatupa sisi uhalali wa kwenda mahakamani kusikiliza kesi kwenye mahakama ya wazi. Hata wewe ndugu yako akikamatwa unaruhusiwa au yeye anaruhusiwa kuja kwenye kesi yako, na kama una ndugu wengi, wala jeshi halina uwezo wa kukupangia kwamba waje 10, 20, 30, hata wakiwa 10,000 wanakuja. Kwa hiyo nashukuru kwamba mahakama iliona namna ambavyo jeshi la polisi lilikuwa linajitahidi kuipaka matope na wakazuia hilo. Kwa hiyo kuna ruling tayari imeshatoka ambayo ni ya mahakama ambayo inasema kwamba watu waende mahakamani kwa kadri wanavyoweza wao. Kwa hiyo kwa sasa hatuna mgongano wowote wa aina yoyote, kwa sababu mahakama yenyewe imeshatoa ruling kwamba watu waende mahakamani.
Okay. Sasa timu iko kanda ya Ziwa na leo tuko Mwanza hapa. Tungetamani kufahamu, wana kanda ya Ziwa wangetamani kufahamu kubwa zaidi linalomleta makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Ziwa ni lipi hasa?
Ni ziara ya no reforms no election, kuzungumza na wananchi, washawishi waendelee kuunga mkono hoja yetu ya kuitaka serikali ifanye mabadiliko ya kisheria na kikanuni na kikatiba yatakayowezesha sisi kupiga kura na kura iheshimike, iaminike na iwe kura ambayo itampa mwananchi nguvu. Kwa hiyo tutakuja hapo kuzungumza na wananchi, kueleza madhara ya kutokuwa na mfumo ambao wananchi wana nguvu dhidi ya serikali kwa kutumia kura zao. Tutakuwa tunazungumza na wananchi kuhusu namna ambavyo rasilimali zetu za nchi hii zinaporwa kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuongoza nchi, wanawekwa madarakani na mfumo ambao sio wa wananchi. Kwa hiyo hayo ndio tumebeba kwa ujumla, lakini hasa ni kuweka ushawishi kwa wananchi, kusukuma serikali, kuongeza pressure kwa serikali ili irudi mezani, ibadilishe mfumo wa sasa wa kura uliopo, tupate tume ambayo itatupa uwanja sawa wa kushindana. Haiwezekani kabisa katika mazingira tuliyomo. Nimekuwa nikitoa mfano kila ninapoenda kwamba haiwezekani mechi inachezwa kati ya Simba na Yanga alafu refari anakuwa Haji Manara au Ahmed Ali. Sasa katika mazingira hayo, hiyo mechi itakuwa na upendeleo. Sisi hatutaki mechi yenye upendeleo, tunataka mechi yenye ushindani wa wazi ambao anayeshinda ndio atashinda.
Sasa tumeona kutokuwepo kwa chama cha Chadema kule Dodoma kwa ajili ya kusaini, kumewaondolea sifa. Huu mchakato nyinyi mmeupokeaje mpaka dakika hii? Nini kinaendelea?
Hana mamlaka hayo, hana mamlaka hayo. Ukisoma sheria ya uchaguzi kifungu 162 ambacho ndio kinachozungumzia mambo hayo, hakisemi hivyo. Ramadhani Kailima hana uwezo, hana mamlaka, wala hana moral stand ya kusema hayo aliyoyasema. Jaji Mwambegele Ambaye ni jaji mwenyekiti wa tume hawana mamlaka. Ndio maana tunasema hii tume inapaswa kubadilishwa, kwa sababu katika mazingira ambayo wanaweza kusema mambo ya hovyo bila hata kufuata sheria tulizonazo, hata hizo hizo sheria mbovu. Sasa unategemea hao watu watafanya nini wakiwa wanasimamia uchaguzi? Kama sasa wanaweza kusema mambo ambayo hayapo kisheria, hayapo kikatiba wala kikanuni, na wakayatangaza kwenye public, unategemea nini?
Makamu mwenyekiti, uongozi uliopita ambao ulikuwa ukiongozwa na Freeman Mbowe, kukaa kwake kimya kunatajwa kama moja ya changamoto ambazo sasa hivi mnazipitia. Kuna uhusiano gani wowote wa ex chairman ambaye ameshapita muda wake na kile mnachokipitia sasa hivi?
Tunachokipitia ni kipi?
Changamoto kama hizi zilizopo sasa hivi.
Chama hiki kina wanachama milioni 8 kaka, milioni 8 kwenye mfumo wetu, unanielewa vizuri? Na watu wameondoka wengi sana, maarufu, watu wa kawaida, na wakati huo huo watu wanaingia wengi sana. Uliona unaona tuko kwenye ziara, umeona chama kimetetereka kwa wananchi.
No.
Wananchi wanazidi kuiunga mkono zaidi Chadema kwa sababu inabeba ajenda zao. Watu wachache ambao wanasema kwamba walikuwa na ndoto za kuwa wabunge, kwa hiyo tunaposema no reforms tunakatisha ndoto zao. Nafikiri walijiunga kwenye mageuzi kwa bahati mbaya, hawakujua maana ya mageuzi. Mageuzi ni ndoto za wananchi, sio ndoto personal za kuwa mbunge wewe. Hata mimi natamani niwe mbunge na jimbo na nimewahi kuwa mbunge, lakini ndoto za wananchi zinapokoraidi na ndoto zako binafsi, ndoto za wananchi zinasimama paramount. Ndoto za wananchi ni kuona chama chetu kinapigania mabadiliko yanapatikana, tunaingia kwenye uchaguzi huru na haki, tunapata viongozi ambao watakwenda kurudisha rasilimali za nchi mikononi mwa wananchi, ili maisha ya wananchi yabadilike, ili wananchi hao wanaolala njaa kwenye nchi tajiri waweze kupata chakula, ili watoto wetu wapate elimu nzuri na bora, ili tupate miundombinu. Inawezekana kwa sababu nchi hii ina rasilimali nyingi sana. Sasa hizo ndio ndoto za wananchi. Ndoto za mtu mmoja mmoja kutamani kuwa mbunge, nafikiri yeye anaweza kutafuta sehemu ambayo atapata ubunge, hilo wala hatulizuii, hilo wala hatuna shida nalo, lakini sisi tutasimamia ndoto za wananchi, ndoto za Watanzania, ndoto za kuona watoto wao wanapata elimu bora.
Okay.
Na chama hiki kilianzishwa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kubadili mfumo wa uongozi wa nchi yetu ambao umeharibu nchi hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo ndio paramount kwetu.
Kwa hiyo leo Mwanza mnakutana maeneo gani?
Tumesumbuliwa sana hapo. Tulitakiwa tufanyie mkutano viwanja vya Furahisha, lakini kwa hofu za watawala hao wanaoona kwamba mikutano yetu inajaa watu wengi, wakawa wanasema hakuna viwanja. Mwisho tumeamua tufanyie mkutano Igoma, ambapo matangazo yameshaenda, kwa tutafanya mkutano pale viwanja vya Igoma stendi, na nawasihi watu wote wa Mwanza wasogee pale kwa wingi kabisa, waje wasikilize hoja zetu kwenye viwanja vya Igoma pale.
Alileta shida hapa msifanyie furahisha ni nani? Ni kiongozi gani?
Kuna impunity kubwa sana serikalini. Kuna kufuata sheria, kutokufuata sheria kukubwa sana kwenye serikali hii, na ni serikali inayoogopa kwa sababu haiwezi kujitetea, imefanya maovu mengi. Kwa hiyo unaona mambo ya viwanja leo yanaingiliwa na madC, wakuu wa wilaya, mara wakurugenzi. Haijawahi kuwa hivyo tangu zamani. Mara ma OCD. OCD anaonesha dharau ya hali ya juu sana, anasema hakuna kufanya mkutano Furahisha. Sasa sio OCD kwa mujibu wa sheria zetu hahusiki chochote na viwanja. Sasa tutabadilisha tu hali hii. Ni kawaida ya watu ambao wanaelekea kuanguka, ambao hawana ushawishi. Silaha pekee wanayobaki nayo ni mabavu na nguvu na vitisho. Lakini kiongozi ambaye anakubalika, silaha yake ni ushawishi, ni kuongea na watu wamuelewe, ni kuwaonesha watu njia. Sasa katika mazingira hayo Wameleta maneno hayo, lakini haitutishi. Watu waje Igoma, tutazungumza nao kule Igoma.
Siku chache zimepita hapa, Makalla alipita hapa Furahisha, labda nyinyi kuwazuia, wamewaambia labda sababu hasa ni ipi ya msingi?
Hawawezi kukuambia chochote, wanasema viwanja vinatumika, si viko occupied. Nenda leo uone kama vitakuwa vinatumika. Nenda hata kesho. Tumeenda hata Kagera, kuna viwanja tunafanyia mkutano siku zote vinaitwa Mashujaa. Tumezuiliwa kufanya pale mkutano Mashujaa kwa madai kwamba viwanja viko busy, lakini hakukuwa na kitu chochote pale. Wametutoa kilomita 3 nje ya mji, lakini watu wetu wametembea kilomita 3 kuja kutusikiliza. Kwa hiyo haisaidii. Hofu yao ni kwamba tukiwa karibu na mji viwanja vitajaa zaidi. Makalla alikuwa hapo, alikuwa na watoto wa shule, wanafunga mashule ili watu waende kuwasikiliza. Wanawaambia wafanyakazi wote waende pale. Wanajua leo kama sisi tungekuwa Igoma leo, I mean hapo Furahisha, uwanja ungetapika. Kwa hiyo ni hofu zao, ni hofu za kuona kwamba wanadhalilika, wanaonekana hawaungwi mkono. Kwa hiyo havitusumbui sisi.
Kwa hiyo Igoma mtakuwepo saa ngapi? Mkutano utaanza?
Tutakuwepo kuanzia saa 9 nafikiri.
Okay.
Saa 9, yes.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.